Habari, karibu jikoni kwa Mama Swaumu. Kama ni mgeni hapa, karibu sana, na kama ni mwenyeji, asante sana kuendelea kuwa hapa na karibu tena. Leo tupike keki ya cocoa kati kwenye jiko la mkaa. Tunapika kwa kutumia vifaa vyetu vya kawaida ambavyo tunavyo nyumbani kama kawaida yangu. Basi kwa kuanza hapo, na unga wa ngano gramu 250, yani unga wa ngano robo, sukari robo nimepunguza kidogo, mayai 4, baking powder, cocoa powder na siagi pamoja na ladha ya vanilla. Siagi yangu ni Prestige na ni gramu 250. Basi karibu tuanze. Na kwa kuanza basi mimi nimeanza kukoleza moto kwenye jiko la mkaa, alafu nikachukua sufuria ya kawaida nikatia mchanga ndani ya hiyo sufuria, alafu nikabandika kwenye jiko la mkaa nikafunika hapo lipate moto. Unaweza kukoleza majiko mawili ili ukiwa na wasiwasi kwamba moto utakuwa umeisha mpaka ukimaliza prosesi yako ya keki, basi utumie ule moto wa jiko la pili. Kwa mimi hapo, baada hapo nimeandaa sufuria hii ambayo nitakuja kuokea. Hii ndo pani yangu, kwa hiyo nimeitia mafuta ya kula hapo, afu nikatia ngano kidogo nikanyunyizia. Hii itatusaidia baadaye keki kuja kutoka kwa urahisi. Baada hapo nikachukua bakuli nyingine nikatia ule unga ngano, alafu nikatia baking powder kijiko kimoja. Baada ya hapo nikachanganya. Kama wewe utakuwa na ngano nyingi basi baking powder utaongeza. Baada ya hapo nikaweka pembeni, nikachukua kadishi au kabeseni haka ambacho ninatumia kuandalia keki, nikatia siagi yote gramu 250 yote. Baada ya hapo nikatia sukari yote ambayo nimeisaga. Jinsi ya kusaga sukari tunajua tayari, nina video inaonyesha jinsi ya kusaga sukari kama huna blender, lakini unaweza ukatumia blender kusaga sukari. Hii itaturahisishia kwenye zoezi la upigaji wa hii keki. Kama unavyoona tunatumia mkono na nguvu zetu, kwa hiyo ili tusichoke, sukari nimeisaga. Baada ya hapo basi natumia hizo stiki za mishikaki kuchapia au kukorogea hii keki yangu. Hapo nakoroga sukari pamoja na siagi. Nimekoroga mpaka imekuwa nyeupe hivyo, lakini pia unaweza ukatumia mwiko kukoroga, unaweza ukatumia hand mixer, unaweza ukatumia chelewa safi, pia haina shida. Mimi leo natumia hizo stiki hapo, nimekoroga mpaka mchanganyiko wangu umeacha kuwa brown. Kama unavyoona sukari nilotumia ni ya brown na umekuwa mweupe. Na sasa hivi natia yai moja moja. Natia mayai yangu, sasa natia moja moja. Hapo nakoroga mpaka yai hili moja lichanganyike, ndio nitatia yai nyingine, na hii itasaidia tusipate harufu mbaya ya mayai kwenye keki. Kwa hiyo hapo nimechanganya vizuri mpaka imechanganyika, alafu katia yai la pili. Nimetia yai la pili na lenyewe nitalikoroga mpaka lichanganyike, ndipo nitie yai lingine. Na hapa sukari inazidi kuyayushwa na haya mayai. Sukari inazidi kuyayushwa, na pia kama unavyoona mchanganyiko wangu unaongezeka. Kadri ninavyotia yai moja na jingine, mchanganyiko unaongezeka. Nimetia yai la tatu, nimekoroga mpaka mchanganyiko wangu ulipokorogeka, ndipo nimekuja kutia yai la nne na la mwisho. Hapo nimetia yai la nne. Baada ya hapo nimekoroga mpaka na lenyewe limechanganyika. Kama unavyoona mchanganyiko unazidi kubadilika rangi na unazidi kuongezeka. Kwa hiyo sasa hivi baada ya kutia yai la mwisho ndo nimekoroga, nimeendelea kupiga ili mayai yote yachanganyike, mchanganyiko ubadilike rangi na pia uongezeke. Baada ya hapo nikatia ladha. Mimi nimetumia ladha ya vanilla, unaweza kutumia ladha ya chocolate na ladha nyingine yoyote unayoipenda. Mimi nina vanilla, kwa hiyo nimetumia ladha ya vanilla. Nimekoroga hapo mpaka ladha ilipochanganyika vizuri. Kama hivyo, nimechanganya vizuri. Kama ni mgeni hapa basi nakukumbusha usisahau kusubscribe kwa ajili ya mapishi mbalimbali hapa jikoni kwa Mama Swaumu, mapishi ya keki na mengine mengi. Basi nimechanganya hapo. Baada ya hapo nikasafisha vijiti vyangu hivi, then nikaweka pembeni, alafu nikaanza kutia unga kwenye mchanganyiko. Unga nimetia kidogo kidogo, nimetia awamu tatu na hiyo ni awamu ya kwanza. Nimekoroga mpaka imechanganyika na mchanganyiko wa mayai na siagi na sukari vizuri. Alafu ndo ninatia awamu inayofuata, hiyo awamu ya pili. Nimetia tena kidogo na yenyewe nimekoroga mpaka ilipochanganyika vizuri, ndiko nikamalizia awamu nyingine ya mwisho, awamu ya tatu hapo.
Kwa nimemalizia hiyo awamu ya tatu na yenyewe nimechanganya na nimekoroga vizuri mpaka mchanganyiko wote ulipokorogeka ukawa kama hivyo, mlaini mzuri. Hakikisha unakoroga vizuri ngano ichanganyike. Isipochanganyika itaenda kuharibu keki yako huko mbele. Kwa mimi nimechanganya hapo vizuri, nimehakikisha ngano imeingia kwenye siagi, sukari, mayai, haionekani tena. Basi mimi baada ya hapo naweka pembeni, nachukua bakuli nyingine ambayo haina kitu chochote hapo, natia mchanganyiko huu kiasi kidogo tu. Hapo nimetia kama miko miwili na nusu, kidogo tu. Kwa hiyo baada ya hapo kuchukua mchanganyiko huu kidogo kwenye hii bakuli. Hii ni kwa ajili ya kuweka cocoa. Huu mchanganyiko niliweka kwenye hii bakuli ni kwa ajili ya kuweka cocoa. Kwa hiyo nachukua cocoa kijiko kimoja, unga wa cocoa huu kijiko kimoja natia hapo. Na kama una mchanganyiko mwingi basi utaongeza kama ni vijiko viwili na kuendelea. Mimi kwa vile mchanganyiko wangu ni kidogo, kijiko kimoja umetosha. Na koroga huu mchanganyiko mpaka uwe rangi ya cocoa au hiyo rangi ya chocolate au kahawia. Kwa baada ya kuchanganyika hapo nikaweka pembeni. Baada hapo nikachukua sufuria ya kubakia, nikatia ule mchanganyiko wa vanila, nikatia kwanza hapa chini awamu ya kwanza, kisha nikaubakisha mwingine, sikutia wote. Kwa hiyo hii ni awamu ya kwanza, nimetia mchanganyiko wa vanila, nimeusambaza vizuri. Na baada ya hapo hapa kati au awamu ya pili itakuwa ni ya cocoa sasa. Nimetia mchanganyiko wa cocoa, nimeweka hapo vizuri na nausambaza vizuri ili uzibe huu mchanganyiko wa vanila ambao uko huku chini. Kwa hiyo unasambaza vizuri ili uzibe, lakini kama unataka uonekane unaweza ukaacha. Ila mimi sikutaka uonekane, kwa hiyo niliuziba wote mchanganyiko wa vanila kwa kutumia huu mchanganyiko wa cocoa na ukawa hauonekani kabisa kama hivyo. Kwa hiyo namalizia awamu ya tatu ambayo nakuja kumalizia ile vanila iliyobaki, yani mchanganyiko wa vanila uliobaki, na wenyewe nausambaza vizuri kuficha huu mchanganyiko wa cocoa. Kwa hiyo hapa unauchanganya vizuri na usambaza, sorry. Na usambaza vizuri kuziba huu mchanganyiko wa cocoa. Basi na baada ya hapo kule nje mchanga wangu unapata moto. Kwa hiyo mchanga unapata moto, sufuria hii haitagusa direct kwenye ile sufuria, kwa hiyo haitaungulia keki yangu kwa chini. Baada hapo napiga piga chini kidogo ili kutoa uwazi, viputo na kadhalika. Kwa hiyo nimepiga hapo, na baada hapo naupeleka kwenda kuoka kule kwenye mchanga wangu hapo uko tayari umepata moto. Naiweka hii sufuria yangu ya keki hapa kati, nafunika juu na sufuria na mfuniko wenye makaa ya moto hapo. Kwa hiyo makaa baadhi nayaweka hapo, na chini kuna makaa kidogo. Baada ya dakika 15 nikawa nasikia harufu. Kuja kuchungulia hivi, kumbe kulikuwa moto wa juu ni mwingi na mfuniko ni mlaini, kwa hiyo ilikuwa inaungua hapo, lakini ilikuwa bado haijaiva. Kwa hiyo nikafunika, baadaye nikaja tena baada ya dakika 30 kujumlisha na zile dakika 15, dakika 45, keki yangu ilikuwa iko tayari. Nimetia kijiti hapo, nimekitoa, kilikuwa kisafi, hakina uchafu, kwa hiyo nikagundua hapa keki ipo tayari. Na moto wa juu nilikuwa naupepea, nilikuwa napunguza, nilikuwa naongeza, nikisikia harufu napunguza hivyo hivyo. Basi baadaye nilitoa nikaiacha kidogo na nikaja kutoa. Kutoa haikunisumbua kwa sababu nilipaka mafuta pamoja na ngano. Kama unavyoona hapo keki ilikuwa laini, very soft, na tumebekia mkaa kama kawaida. Lakini juu ndo kama hivyo hapo ilikuwa imeungua kidogo, lakini sio mbaya, cocoa hiyo hapo. Basi ngoja hapo tuikate tuangalie ndani ilikuwaje, ndani ilivyokuwa. Ilikuwa soft. Na hapo nikakata. Na hapo hivi cocoa ilirundikana hapo, sio kama haijaiva hapo hivi. Cocoa ilirundikana tu, lakini ilikuwa ipo vizuri. Basi nimekata keki yangu, ilikuwa laini, tamu kama inavyoonekana hapo, na nilikata bado ikiwa ya moto moto kama inavyoonekana. Kwa hiyo kama hauna kifaa cha umeme, hauna oven, au na kitu chochote cha umeme cha keki, basi unaweza ukafuatisha recipe hii. Wala haina shida, ilitoka vizuri, ilikuwa tamu tu, ilikuwa na ladha nzuri. Mimi nilipenda na ni matumaini yangu na wewe umependa. Basi kama umependa usisahau ku like, ku comment, ku share, ku subscribe kwa ajili ya video nyingine za keki na mapishi mengine mbalimbali hapa hapa jikoni kwa Mama Swaumu. Keki yangu ilikuwa kama hivyo, imechambuka, tamu, laini, ladha nzuri. Yes, ilikuwa kama hivyo. Nakukumbusha usisahau kusubscribe kama bado hujasubscribe kwa ajili ya vitu vizuri vinakuja. Pia na video nyingine za keki unaweza ukaenda ukaangalia. Hadi wakati mwingine, asante kwa kuangalia. Kwa heri.